Ajira ya Haji Manara sasa iko mashakani, na hii imeripotiwa kufuatia Haji Manara sasa kuanza kuwekwa kando kwa yale ambayo yanaendelea pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Uhusiano mkuu wa habari ya mawasiliano wa Simba Haji Sunday Manara na mabosi wake wa juu umeripotiwa kuteteleka, jambo ambalo linatishia kibarua cha Haji Manara. Habari za ndani kabisa zinasema baadhi ya mabosi wa juu wa wekundu hawa Msimbazi hawafurahishi na kitendo cha Haji Manara kutaka kujifanya yeye ni brandi kubwa kuliko Simba, jambo ambalo huenda likaiweka matatani ajira yake ndani ya klabu hiyo ambayo kwa sasa inatambulika kama kampuni ya Simba Sports Club. Imeripotiwa kuwa hata katika mkutano uliofanywa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo na mbele ya waandishi wa habari, msemaji huyo alizuiliwa kuwepo kwenye mkutano huo, japo baadaye yeye aliibuka na kutoa maelezo ya kwa nini hakuwepo kwenye mkutano huo wa waandishi wa habari, akijaribu kuficha ukweli wa kinachofukuta chini kwa chini kati yake na mabosi wa juu wa klabu ya Simba. Habari zimeendelea kusema kuwa usikivu baina ya mkuu huyo wa habari na baadhi ya mabosi wake umeshuka kwa kiwango kikubwa, na wapo wanaopendekeza badilishiwe majukumu yake kama sio kutupiwa virago kabisa klabuni hapo. Miongoni mwa ishara kubwa ya uhusiano kati ya Manara na bosi wake ni msemaji huyo kutokutoa taarifa yoyote juu ya kufanyika kwa mkutano uliomhusisha bilionea Mohamed Dewji na mwenyekiti wa klabu hiyo Swedi Mkwabi, ambavyo kama ambavyo imezoeleka siku zote. Na hata katika mkutano huo ilionekana wazi hapakuwa na mawasiliano baina ya uongozi, jambo ambalo mkuu wa habari ya mawasiliano alipaswa kulifanya ikiwa ni sehemu ya majukumu yake. Dalili ya kukosekana huko kwa mawasiliano madhubuti baina ya viongozi ni pale ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo alipokuwa akiendelea na speech yake mbele ya waandishi wa habari kabla ya kuingia kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Swedi Mkwabi, na alisikika Mo akisema, "Naona kuna miscommunication hapa, naona mwenyekiti kaja." Kisha akaendelea na speech yake na wanahabari na kuonekana wazi kuna vitu havikuwa sawa. Jambo jingine ambalo linaonekana wazi pia imeyumba kutokana na uhusiano kuyumba kwa mambo ambayo Mo hayafahamu vizuri ni kuhusu usajili wa hivi karibuni wa klabu hiyo kumsajili Vitalis Mayanga kutoka Ndanda kuja Simba baada ya kuonekana kutokujua vyema kilichopelekea kumsajili mchezaji huyo. Mwenyekiti wa Simba Swedi Mkwabi alilazimika kuingilia kati na kujibu baadhi ya maswali ya waandishi wa habari waliohoji kuhusu ubora wa mchezaji huyo na ubora wa klabu ya Simba kwa sasa, kizingatia nini wakati uwezo wa mchezaji huyo ni wa kawaida, hasa kizingatiwa Simba inashiriki michuano mikubwa ya kimataifa barani Afrika sasa. Taarifa za udukuzi kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema miongoni mwa nafasi za kazi zitakazotangazwa hivi karibuni kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba Bilionea Mohamed Dewji hapo jana, ni pamoja na nafasi kitengo cha habari na mawasiliano ambacho itakuwa chini ya watu makini zaidi kulingana na hadhi ya klabu ya Simba. Bosi wa juu wa Simba mwenye ukwasi wa kutosha barani Afrika kwa sasa inaelezwa hafurahishwi na baadhi ya mambo na sasa amedhamiria kuingilia kati ili kutimiza adhma yake ya kuwapa raha wana Msimbazi. Miongoni mwa mipango mikubwa aliyonayo bilionea kwa sasa ni kuona Simba inajiendesha yenyewe na kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika kama National Al Ahly ya Misri, Esperance ya Tunisia na vilabu vingine vikubwa kama Mamelodi Sundowns ya chini ya Afrika Kusini. Kwa sasa hivi hayupo tayari kuona ukwamishaji unatokea katika kutimiza malengo yake aliyojiwekea. Vile vile, jambo jingine ambalo linamuumiza kichwa bosi huyo ni migogoro ya hapa na pale baina ya mkuu wa habari ya mawasiliano na klabu ya Simba na baadhi ya vyombo vya habari, jambo ambalo naamini si jema sana kwa maslahi makubwa ya klabu ya Simba. Migogoro isiyolazimika inaweza kuathiri klabu na namna moja ama nyingine. Ndio maana katika maelezo yake hapo jana alieleza wazi kuwa wazi kuridhishwa na michango ya wanahabari juu ya klabu hiyo, kauli ambayo ni nadra sana kusikia ikitolewa na kitengo cha habari cha klabu hiyo chini ya Haji Sunday Manara. Hizi ni taarifa za ndani ambazo zimeanza kutoka hivi sasa kuhusu swala zima la kibarua cha Haji Manara kuwa matatani, na hii kufuatia Haji Manara siku za karibuni kuanza mizozo dhidi ya waandishi wa habari. Kama unakumbukumbu vizuri, siku za karibuni aliwahi kutupiana maneno makali ya mtandaoni baina yake Haji Manara pamoja na mtangazaji na mchambuzi wa michezo kutoka Clouds FM Shaffih Dauda, huku ikiwa haifahamiki sababu za wazi ya wawili hao mara kwa mara kuibuka migogoro na kushambuliana, na watu wasijue hasa ni nini sababu ya Manara kushambuliana na watu wa Clouds FM. Hayo ni yale ambayo yamejiri kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini bilionea Mohamed Dewji ameendelea kuweka mambo sawa, lakini kubwa ni kwamba kibarua cha Haji Manara sasa kiko mashakani.